Sasa vipi unaweza ukajijua kwamba wewe umehusudika, wewe una madhara? Ziko dalili, na hapa katika karatasi yangu hii kuna dalili takribani 67. Ukijiona una dalili hizi, wewe ni muhanga na dua hii inakuhusu. Tena ni dua ya bure, haihitaji hata shilingi 10 yako. Ni wewe tu kuhudhuria katika dua hii, utaona maajabu ya Mungu tunayokwenda kuyafanya. Dalili ya 51, kusahau ndoto. Dalili ya 52, kuto kuota ndoto kabisa, na hii ni mbaya kwa sababu unakuwa umefungwa. Dalili ya 53, kukata tamaa ya matibabu, yaani huwezi kuhisi, unahisi kabisa hakuna mtu anaweza kutibu, yaani ulipofika tena we basi unasubiri kufa, unasubiri hatima ya Mungu, hakuna mtu anayekuweza. Kukata tamaa ya matibabu. Dalili ya 54 ni ndoto ya tendo la kufanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Hii ni unakuwa na jini wanamuita popobawa au jini basha. Dalili ya 55, kupandisha majini, unakuwa na hali ya kupandisha majini. Dalili ya 56 ni kuota au kufikiria jambo kisha linakuwa. Dalili ya 57, ndoto ya kusafiri lakini unasafiri kwa shida, ima kwa ndege au kwa basi au kwa miguu au kwa mnyama, lakini safari inakuwa na misukosuko, mara ajali, mara imenasa, mara hivi. Ukiona unaota ndoto hiyo, wewe andika katika safari yako ya maisha, una wakati mgumu sana, kwa sababu hiyo sio katika ndoto nzuri kuota unasafiri kwa shida. Dalili ya 58, ndoto ya kuota makaburini. Hii ni dalili kwamba una majini cheketu. Dalili ya 56, ndoto ya kukabwa au kukandamizwa, unashindwa kusema hata kupumua. Dalili ya 59 hiyo. Dalili ya 60, ndoto ya kuwa shuleni, yani unaota uko shule. Hiyo ni ndoto mbaya sana.